Hii ni TBC Habari. Kwanza muktasari. Wakazi wa Dodoma watakiwa kutoitumia fursa ya serikali kuhamia jijini humo kwa kudai fidia za ardhi zisizo halali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam la waonya watakaojaribu kuvuruga amani katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24. Serikali yaagiza kuvunjwa mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Mbalibali wilayani Serengeti mkoani Mara baada ya mkandarasi kushindwa kuonekana eneo la kazi kwa zaidi ya miezi 11. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu afunguliwa mashtaka ya kupokea rushwa. Na katika michezo na burudani, Yanga yazidi kutakata chini ya kocha Charles Mkwasa. Wasomaji wako usiku huu ni Gabriel Zakaria na Elizabeth Mramba.
Kwa kuichagua TBC kuwa kituo chako cha matangazo. Karibu sasa katika dakika zisizopungua 60 tukuletea taarifa hii ya habari. Nashirikiana na Jen Malumbo katika upande wa lugha ya alama na Betty Mramba. Bila shaka mambo ni sawa sawa.
Na wewe ni Gabriel Zakaria.
Mambo ni sawa sawa.
Mtazamaji, kumbuka vile vile una fursa ya kutuma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutasoma maoni yako hapo baadaye. Tuanze sasa taarifa yetu ya habari kutoka jijini Dodoma, ambapo Rais Dr. John Magufuli ametoa wito kwa wakazi wa Dodoma kuacha kuitumia fursa ya serikali kuhamia jijini humo kudai fidia zisizo halali baada ya serikali kuanza ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo jijini humo.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo mjini Dodoma wakati wa kuweka mawe ya msingi katika ujenzi wa hospitali ya Uhuru eneo la Maduka, ujenzi wa soko kuu la Dodoma na ujenzi wa nyumba 118 za askari polisi katika eneo la Nzuguni pamoja na mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mtangazaji wetu Marin Hassan Marin katika studio za Dodoma.
Kutoka makao makuu ya taifa unaangalia TBC Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akawa katika siku ya tatu akiwa hapa makao makuu ya taifa. Alikuwa mbele ya miradi ya kimkakati hivi leo.
Mtu ambaye ni shabaha ya kuibadili Dodoma akiwa mbele ya mradi mkubwa wa kimkakati uliomudu kuibadili Dodoma. Ni eneo la ekari 86 linalohusisha kituo kikubwa na cha kisasa cha magari ya abiria pamoja na soko la kimataifa. Mkuu wa nchi alikuwa hapa. Anatumia hadhara hii kuwaonya wakazi wa Dodoma kuacha mara moja tabia ya kudai fidia za maeneo kwa kisingizio cha serikali kuhamia makao makuu.
Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, kuwa na makao makuu Dodoma msije mkaichukulia kama chanzo au fursa ya kuitapeli serikali. Hilo halitawezekana, na serikali ina njia zake za kufanya kazi, na utapeli ni kosa la jinai, utapelekwa mahakamani. Kwa hiyo watu wadai maeneo wanayostahili.
Rais John Pombe Magufuli anatumia wakati mwingi katika hotuba yake. Anabainisha uwepo wa serikali Dodoma ambao unahusisha watumishi wa serikali 128,000. Rais anawaondoa hofu katika upatikanaji wa huduma muhimu ikiwemo maji. Rais ametangaza kuwa soko hili la kimataifa kulipa jina la Ndugai.
Watani zangu Wagogo, lakini najua na mtani wangu mmoja ambaye amekuwa akiongoza bunge kwa muda mrefu, na hata wakati tunapeleka hii sheria ya kupafanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, yeye ndiye alisimamia. Ningependa na ningefurahi. Sasa sifahamu wengine watatafasiri namna gani, lakini soko hili likaitwa soko la Ndugai.
Ziara ya rais kwa siku ya leo imekamilika kwa kushuhudia makabidhiano ya jengo la TAMISEMI Dodoma mjini kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa na makabidhiano ya jengo lililokuwa la mamlaka ya maji Dodoma kuwa makao makuu ya polisi. Mradi huu wa kituo kikuu cha mabasi jijini Dodoma unatajwa kuwa ni mradi wa kipekee na mkubwa wa aina yake, haujapata kutokea katika Afrika Mashariki na Kati, na utakapokamilika katika awamu zake tatu za ujenzi.
Ambapo mbali na masuala ya usafiri na usafirishaji, wakazi wa Dodoma watapata fursa ya kufanya biashara na kufanya manunuzi katika eneo hili la kituo kikuu cha mabasi makubwa na madogo. Mimi ni Victoria Patrick.
Ni taarifa yake Victoria Patrick. Ikiwa rais anasema serikali yake yote ipo Dodoma, katibu mkuu kiongozi anasema shughuli zote kuanzia sasa za Ikulu zitakuwa zinafanywa kutoka Ikulu ya Chamwino. Alikuwa akizungumza na makatibu wakuu wanaounda wizara zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zimeshahamia huko. Kwa hiyo tulikuwa kwenye utaratibu wa kuandaa ofisi hii, imekamilika, ina hadhi ya Ikulu. Na kwa maana hiyo shughuli zote za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi mwenyewe na watumishi wanaotusaidia zinafanyika hapa sasa hivi.
Na mwisho kabisa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Kassim Majaliwa leo alikuwa katika msikiti wa Gaddafi, moja ya misikiti mikubwa kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao upo hapa makao makuu ya taifa Dodoma, akizungumza na waumini mara baada ya kumaliza kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anazihimiza kaya za Kitanzania na familia za Kitanzania kuwahimiza watoto na familia zao kwenda katika nyumba za ibada.
Kwa hiyo tusiache kuwasisitiza watoto wetu kwenda msikitini siku ya Ijumaa, kwa sababu pia hata kule shuleni kutakuwa kuko wazi. Badala ya kucheza anakuja kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu hapa. Ni wajibu wetu ili tuwajengee misingi imara, makuzi yaliyo bora, kuwajengea imani ya dini yetu ili tuweze kulijenga taifa la baadaye la vijana wanaopenda dini yao, vijana ambao wamepata mawaidha mazuri, malezi mazuri ya kidini. Lakini pindi watakapopata uongozi na serikali, basi tunakuwa tena na watu ambao wana uongozi wa maeneo yote mawili, kwenye dini na kwenye Uislamu pia.
Lakini pia akahimiza umuhimu wa dini kama ikiwa ni kiungo muhimu katika kusimamia maslahi ya kiuongozi.
Wakati wote anapoongoza anatoa njia nzuri ya kuongoza jamii. Na hiyo hiyo ndio ambayo sisi viongozi kuanzia rais wetu, mama yetu, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na sisi wasaidizi wao tunafuata nyendo kama ambavyo kiongozi wetu wa dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kutuasa, na ndivyo ambavyo anataka tuendelee. Sasa tukiwa tunaendelea hivyo, basi na sisi kama Waislamu tuendelee kuungana na viongozi wetu wakati wote, na kama ambavyo shehe wa mkoa sasa yuko na Mheshimiwa Rais, wanapita wanaona na kukagua miradi iliyojengwa kwa ajili yetu sote.
Taifa ndani ya saa 30 zijazo zinakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wapi wanapiga kura, wapi hawapigi kura kutokana na mandhari yote yalivyo?
Kikubwa kwanza nishukuru mchakato umeendelea kwenda vizuri, na nishukuru Watanzania wote kwa sababu wamekuwa attention katika jambo hili. Na tushukuru kwamba uchaguzi wa mwaka huu kama nilivyosema awali kwamba kanuni ziliandaliwa vizuri na tunaenda kwa mujibu wa kanuni. Na nishukuru kwamba kesho ndio siku ya mwisho wa kampeni, kesho kutwa uchaguzi utaenda kufanyika. Tunatarajia mikoa mbalimbali itashiriki uchaguzi huu katika maeneo mbalimbali yale ambayo watu wamepita bila kupingwa, lakini kuna baadhi ya mikoa, kwa mfano mkoa wa Tanga, mkoa wa Katavi, hayo maeneo kama watu wamepita bila kupingwa. Lakini mikoa mingine chaguzi zitakuwa zinaendelea hapa na pale kwa lengo kubwa kwamba watu wachague viongozi wao kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda kuwaongoza katika uchaguzi, mambo ya maendeleo katika mitaa yao.
Ilikuwa kuna hali kama ya kuvutana na mabishano kati yenu hivi, lakini kauli ya mwisho kabisa yako unasema hakuna kuweka mpira kwa pani. Tafsiri iko vipi na saa 30 zijazo taifa linakwenda katika voti hii ya serikali za mitaa?
Tafsiri ni kwamba ni kama nilivyosema awali kwamba lengo letu kubwa ni kwamba tuliandaa kanuni, tufuate kanuni na mwisho wa siku watu wafanye uchaguzi. Na ndio maana nimesema kwamba tutahitaji mtu mpira aweke kwa pani. Mmezoea mpira wa Simba na Yanga zamani kipindi kile watu mtu akiwa na mambo naye anaamua kuweka mpira kwa pani. Kwa hiyo nimesema katika uchaguzi wa mwaka huu hakuna mpira kuweka kwa pani. Na ni vizuri, ni kweli kwamba tunaona kwamba kila chama kimeangalia demokrasia inayohitaji, na kuna vyama vingine wametangaza matamko mbalimbali na vyama vingine wamesema wanaendelea kushiriki. Kwa hiyo kiujumla kwamba kuna wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambao wamepewa dhamana na wenzao kuwaamini kwamba waenda kuwachagua, na wao wameshajipanga katika kuhakikisha wanaenda kugombea nafasi hizo. Basi tusubiri kesho kutwa uchaguzi utaenda kufanyika, basi wananchi waweze kuwachagua viongozi wao wanaowataka.
Lakini kwa ujumla ni maeneo mangapi ambayo nadhani Kura haitapigwa sasa nje ya hii mikoa mitatu ambayo umeitaja kwamba ina wagombea wa chama tawala ambao wamepita bila.
Kama nilivyosema kwamba mikoa mingine yote itashiriki uchaguzi kwa hapa, kwa sababu unajua wakati mwingine watu wanajitoa katika vipindi tofauti, hata chaguzi zingine zozote. Mtu anaweza kaona akapima upepo akaona hapo upepo huu singine hauendi, upepo unaweza kuwa wa kisulisuli au vyovyote. Inawezekana mtu anaweza kama kujitoa. Kwa hiyo kesho kutwa mara baada ya uchaguzi tutatoa taarifa rasmi kwamba ni maeneo mangapi ambayo yameshiriki katika upigaji wa kura na hali halisi ya ushindi itakuwaje. Kwa hiyo hii takwimu hii halisi tutaitoa kesho kutwa, kwa sababu hapa leo kwamba kuna wengine watakuwa singine watakuwa watajitoa hapa na pale kwa lengo la kuangalia mtu mwingine akiangalia kwamba katika eneo hili nikienda hata kushiriki nitapoteza muda wangu, naye ana haki yake ya kuamua nini cha kufanya. Kwa hiyo kesho kutwa baada ya uchaguzi tutatoa takwimu halisi ya uchaguzi wetu unavyoenda.
Kwa hivyo tafsiri yake nini hapa, kwamba bado kuna nafasi ya nyinyi, mna muda wa kusema wapi watapiga kura, wapi hawapigi kura?
Kubwa zaidi tu kwamba maeneo yote ambao watu wameteuliwa ambao mwisho wa siku wameingia katika ballot paper, hao watu wataenda kushiriki katika upigaji kura. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba jambo hili kesho kutwa tutatoa takwimu halisi ya maeneo yote na upigaji wa kura ulikuwaje, lakini na ushindi hali ikoje katika maeneo mbalimbali. Na hili ni kwa sasa naweza kulizungumza katika status hiyo.
Sasa kwa sasa waziri anaweza kuzungumza katika nafasi hiyo kwamba mikoa mitatu tu ndio haitahusika na kupiga kura kutokana na wagombea wa chama fulani kuwa wamepita kwa kiasi kikubwa bila ya kupingwa. Hii ni TBC Dodoma.
Na hii ni TBC Dar es Salaam. Hayo ndiyo ya huko Dodoma. Lakini bado tungali pia tukiendelea kuangalia kuhusu haya ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Jumapili.
Hapo siku ya Jumapili.
Ya, sawa sawa.
Moja.
Baki siku moja.
Kesho tu.
Ni kesho. Kwa hiyo ndio hivyo, tusubiri mambo yatakavyokwenda.
Yatakavyokwenda. Cha muhimu ni watu kujitokeza ambao wamejiandikisha.
Sawa sawa. Tukirejea jijini Dar es Salaam ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema litasimamia na kulinda amani na utulivu wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Jumapili Novemba 24 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema polisi imepata taarifa za viashiria vya uvunjifu wa amani na kutoa onyo kali dhidi ya wahalifu.
Panga kwa ajili ya kuendesha vitendo vya kihalifu kwa hujuma za kuharibu miundombinu. Kupitia kwenu nitoe onyo kali kwamba hatutamwacha yeyote atakayejaribu kufanya vitendo hivyo vya kihalifu.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mambosasa amesema jeshi hilo linamshikilia mkazi mmoja wa Chalinze mkoani Pwani anayedaiwa kuiba fedha benki kwa kutumia kadi za kutolea fedha za mashine za ATM.
Katika ATM ya benki hizo alionekana mama huyo akiendelea kubaki kwenye ATM hizo akiwalenga wazee na wastaafu kwa ajili ya kuwatolea msaada pale wanapokuwa wanashindwa kutoa fedha.
Mambosasa amewashauri wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao na kuwalinda katika kipindi hiki cha mvua. Tugeukie sasa katika Wizara ya Maji ambapo Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa ameagiza kuvunjwa kwa mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Mbalibali wilayani Serengeti mkoani Mara baada ya mkandarasi Urban and Rural Engineering Services kushindwa kuonekana katika eneo la kazi kwa zaidi ya miezi 11 sasa.
Waziri Mbarawa ametoa agizo hilo baada ya kutembelea mradi huo unaotekelezwa na mkandarasi Urban and Rural Engineering Services ulioanza utekelezaji wake Juni 2018. Kutoka mkoani Mara, mwandishi wetu Pendo Mwakembe anasimulia zaidi.
Akizungumza wakati akikagua mradi huo uliopo kijiji cha Mbalibali wilayani Serengeti mkoani Mara, Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa anasema kutokana na mkandarasi huyo kutoonekana eneo la kazi kwa muda wote bila kutoa taarifa yoyote, ni lazima mkataba wake.
Mkandarasi kama sio tapeli na ni muungwana, kama kuna shida anaeleza, lakini huyu amekaa kimya, na nimefarajika kwamba watu wanasheria wameanza kulifanyia kazi, na hili jambo wanasheria wasije wakayumba, msije mkagaiwa vihela na mkandarasi. Tunataka mradi huu afutwe mkandarasi. Unaelewa? Wewe ndio ulisaini mradi huu.
Sisi tunauvunja mkataba.
Unauvunja. Tena unauvunja kweli kweli, usipige maneno tu Kiswahili. Mimi nataka mkandarasi aondoke. Umesikia bwana? Mkandarasi huyu aondoke.
Akitoa taarifa juu ya mradi huo, kaimu meneja wa wakala wa maji vijijini RUWASA wilayani Serengeti Andrew Kisaro amesema mradi huo unatarajiwa kuhudumia zaidi ya watu 7,000 katika vijiji vya Mbalibali na Kitunguruma wilayani humo.
Kwa mpaka sasa baada ya kulipa tu hela za awali milioni 292, basi kufika mwezi wa 5 mwaka huu aliondoka bila taarifa mwajiri, na toka kipindi hicho hajarejea.
Utusaidie ikiwezekana, pengine kwa force account waweze kufanya huu mradi ukamilike, wananchi wa Kitunguruma, wananchi wa Balibali waweze kupata maji.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa pia ameiagiza Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira MUWASA kuvunja mkataba na kampuni ya MS Peti baada ya kushindwa kukamilisha mradi wa chujio la maji uliopo wilayani Serengeti, mradi unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.1.
Kwa hiyo tulitegemea sisi katika kazi hizo ambazo alikuwa anaendelea nazo mkandarasi atukabidhi sisi chujio ambalo limekamilika mwanzoni mwa mwezi wa 7 tulizoleta sisi, ili kusudi sasa atukabidhi kusudi mradi uanze kurani.
Kutokana na zile recommendation mlizoleta nyinyi. Bahati nzuri au bahati mbaya mkandarasi hayupo, ananijua vizuri, ana miradi zaidi ya 8. Ukitaka mradi wako umalizike, kama lazima msukume. Kwa vile bwana, mimi na support, kama tuna terminate, sisi tunaenda tunafanya. Hana kikubwa anachokifanya.
Pendo Mwakyembe, TBC Mara.
Wakati ukitafakari hayo ya huko Mara, sasa jicho letu liko katika Wizara ya Nishati. Bodi ya Wakurugenzi ya Wakala wa Umeme Vijijini REA imeagiza kuondolewa kwa zaidi ya wahandisi 4 wa kigeni wanaofanya kazi kwenye kampuni ya kusambaza umeme jua katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza kinachojulikana kama Jumeme, baada ya kubainika kufanya kazi zinazoweza hata kufanywa na Watanzania.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Julius Kalolo ametoa agizo hilo baada ya kutembelea utekelezaji wa mradi huo na kusema wakandarasi hao wanadaiwa kusababisha ongezeko la baadhi ya gharama za kuendesha mradi huo bila sababu yoyote. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Moses Matthew.
Wakazi wa kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wamelalamikia hatua ya kampuni ya kusambaza umeme kwenye kisiwa hicho ya Jumeme ya kuwauzia uniti moja ya umeme kwa bei ya shilingi 3,500. Malalamiko hayo yamewasilishwa kwa wajumbe wa bodi ya wakala wa nishati vijijini REA na wabia wa maendeleo wanaofadhili miradi ya REA waliotembelea kituo cha kusambaza umeme jua katika vijiji 8 vilivyoko kwenye kisiwa hicho.
Kiukweli umeme uko juu. Kama unit moja tunanunua shilingi 3,500, unaona, kwa mtu anayetumia kwa majumbani ataweza huo umeme? Jibu la kuja ni hamna.
Naweza nikasaga amboni moja. Amboni moja natoza shilingi 100. Kidogo nani kidogo inakuwa iko chini sana. Faida zinakuwa hazipo.
Gharama hizo za umeme pia zimemshangaza mkuu wa wilaya ya Ukerewe Colin Magembe pamoja na mbunge wa Ukerewe Joseph Mkundi.
Ule umeme ambao unalipwa wa majumbani kwa hali halisi ya mwananchi inakuwa kwa kweli ni changamoto kidogo, kwamba ni gharama yake ni kubwa kuliko.
Ikiwezekana serikali ione namna gani inaweza kusaidia kampuni hii ili iweze ku break even, ili hatimaye gharama za umeme ziweze kushuka na wananchi watumie katika mazingira ya bei nafuu.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza kilio cha bei ya umeme, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa REA Julius Kalolo anatoa maelekezo kwa kampuni ya Jumeme.
Moja ya sababu kwa nini bei zao ziko juu ni kwa sababu wana wahandisi ambao wametoka nje ya nchi, na kwa hivyo wanalipwa kwa kiwango kikubwa ambacho kinakuwa reflected kwenye bei ya nishati wanayouza.
Bei ya kusambaza umeme wa jua ya Jumeme inauza uniti moja ya umeme kwa shilingi 3,500 ikilinganishwa na shilingi 100 inayotozwa na TANESCO kwa uniti moja.
Na sisi kama kampuni tutaendelea kupokea maoni mbalimbali, lakini pia na kuweza kuona kama kuna uwezekano wa kupunguza gharama ili ziendane na hali halisi ya wananchi.
Nikiripoti kutoka wilayani Ukerewe, Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa MOI Dr. Respicious Boniface amesema katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 madarakani, taasisi hiyo imeokoa shilingi bilioni 38.4 ambazo zingetumika kutibu wagonjwa nje ya nchi.
Dr. Boniface ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya huduma zitolewazo na taasisi hiyo katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5, na kufafanua kusema kuwa fedha hizo zimeokolewa baada ya serikali kuboresha huduma zinazotolewa na taasisi ya mifupa ya MOI.
Tumeanza huduma ya upasuaji wa mabega na magoti kwa kutumia matundu, arthroscopy, yani maana yake hatufungui. Unaingiza tu darubini, tunaita nani arthroscopic tower, afu mtu operation zinafanya kwa kuangalia kwenye nani. Hii mara nyingi watu ambao wanakata ligament, kama kuna wachezaji, naona wengi hapa ni wachezaji, mtu akikukanyaga kwenye goti mara nyingi wakati tunakata zinakatika zile zinaitwa tendon, zinakatika ligament. Sasa gharama za matibabu haya nimechukua collectively tu, hizi ni rough figure na ni gharama za surgery tu. Kwa hapa nchini tumetumia around 16.5 billion, lakini kama wangeenda nje ya nchi kutoa, sijaweka tujaweka cost nyingine za sijui tiketi, accommodation na nini, just surgery approximate figure, nje ingetumika like bilioni 54.9. Kwa hiyo utaona hapa kuna saving ya bilioni 38.4, na hii sasa ndio faida ya kuwekeza katika miundombinu ya hospitali hapa nchini, kwa sababu hizi hela sasa zinaweza kutumika kwenye shughuli zingine za maendeleo ya nchi.
Amesema taasisi hiyo imeanza ujenzi wa maabara kubwa na ya kisasa ya upasuaji wa ubongo itakayotoa huduma bora zaidi ya Afrika Mashariki, huku taasisi hiyo ikiendelea kutoa wakufunzi bora. Ni mojawapo katika hiyo pia, katika kuangalia miaka hiyo minne ya hospitali hii inavyofanya kazi, ni kwamba hata nchi nyingi za SADC, baadhi ya nchi za SADC wagonjwa wengi wanaletwa sasa hapa.
Wanaletwa Muhimbili.
Zamani ilikuwa wanawasafirisha nje katika nchi zile,
Nje, afu inakuwa gharama, tunapata gharama kubwa.
sasa wanawaleta hapa. Na habari njema pia, unajua mwakani wanaanzisha sasa mambo ya kupandikiza mimba.
Ujauzito ndio.
Ndio. Kwa hiyo kukiwa na ndio na gharama, jana nilikuwa nasema gharama inakuwa pia ni gharama ambayo inaweza kumudu.
Itakuwa nzuri, itawasaidia wale kina mama ambao wana shida ya kushika ujauzito. Inakuwa ya Kitanzania kuliko ukienda nje
Ndio. Kwa hiyo itakuwa ni neema kupata mtoto.
kabisa.
Kupata mtoto ni neema.
Na mtazamaji, tugeukie sasa dondoo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Adhabu. Mtu yeyote atakayepatikana na hatia kwa kosa lolote la uchaguzi atahukumiwa adhabu ya faini isiyozidi shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi miezi 12 au vyote kwa pamoja, yaani faini na kifungo. Adhabu kwa kukiuka taratibu za maadili ya uchaguzi. Kamati za maadili ya uchaguzi zinaweza kuchukua hatua zifuatazo: kuagiza upande uliokiuka maadili kusahihisha kosa au makosa yaliyotendeka na iwapo italazimu kuomba msamaha hadharani; kutangaza jina la chama au mgombea aliyekiuka maadili na kueleza kosa au makosa yake kwa njia za taarifa kwa umma, redio, televisheni, magazeti na njia nyingine za mawasiliano, au kukisimamisha chama au mgombea kuendelea kufanya kampeni za uchaguzi kwa muda itavyoona inafaa.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.
Na mtazamaji, hizo ndio dondoo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika hapo Jumapili.
Kushinda kesho tu.
Siku zimesha taradad
Ndio. Kwa ni kwa mapema tu ukiwa, lakini usijua lazima wewe umejiandikisha.
kabisa, wala usisogee katika eneo lile.
Kama hujajiandikisha kusema mimi nina kadi, jamaa hawatakuelewa. Vipi tuangalie kwenye maoni?
Ndio.
Sawa sawa, nianze na
Mimi naanza na huyu anaitwa ni Simon Douglas Mayowa. Yeye anasema Mungu akutie nguvu sana baba yetu Rais Dr. John Magufuli, tunakuombea sana Baba wa mbinguni akupe nguvu ya kuto kuchoka, maana kazi yako ni njema kila siku.
sawa sawa. Sasa niko katika mimi nina maoni haya ya Bilali Said. Kabla Bilali kuna huyu Kamuhangire. Haya. Sawa sawa, tuanze na Bilali, tuende na Bilali. Haya, Bilali Saidi Mkeha wa Muyama, Kigoma. Wewe unasema kwamba jamani, ni matumaini yangu uchaguzi utakuwa huru na haki. Polisi dumisheni tu ulinzi, tukachague viongozi wetu kwa raha mustarehe.
Mimi nahitimisha na huyu anaitwa Kamuhangire Peter wa Sumbawanga.
Anasema hongera taasisi hiyo ya MOI, pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa uongozi mzuri na kuweka mikakati bora na kuokoa fedha hizo. Tuna imani fedha hizo zilizookolewa zitatumika vyema na kwa malengo sahihi ndani ya taasisi hiyo ya MOI.
Sawa sawa na habari hii, maoni hayo yanatufikisha mwisho wa habari za kitaifa, ingawa tuna habari kemkem kwa ajili yako. Usiondoke, lakini tupate kufahamu habari muhimu kwa usiku huu.